Kisarawe tuna maeneo mengi sana na potential. Kulia kama walivyosema wataalamu wetu, kutoka posta kwenye mnara ule wa askari mpaka hapa ni kilomita 26. Na sasa hivi tunajenga, serikali inajenga mwendo kasi kutoka mjini hadi karibia Gongo la Mboto. Kutoka pale kwenye mwendo kasi hadi ofisi za makao makuu ya wilaya ni kilomita 8-7. Kwa hiyo sasa kutoka mjini kuja hapa ukija kusafiri haizidi nusu saa. Kwa hiyo mji unahamia huku. Na ndio maana nasema sasa hivi watu wengi watakuja Kisarawe. Na sisi haya maeneo kuna matapeli huku wananunua maeneo kwa wananchi kwa bei ndogo sana, 300,000, 250,000, na hivi viwanja vile potential watu wanafanya udalali. Na mimi nikasema tunaweza sasa kwa pamoja kushirikiana na halmashauri, nanyi viongozi wenzangu, na nawashukuru mmekuja. Lakini kakaangu pia Masanja, umefufua hii treni, kulikuwa hamna kabisa, lakini umefanya kazi kwa muda mfupi sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, tumpigie makofi. Nami naamini kwa kazi kubwa uliyoifanya, tunaomba hapa ikiwezekana utuwekee station ndogo. Tuna viwanda hapa, kiwanda cha Rock Cement kina produce zaidi ya tani 50,000 kwa siku. Kwa hiyo ni simenti nyingi sana, na bado tuna viwanda vingi sana hapa. Kwa hiyo tukiweka hapa viwanda, tukiweka hoteli, wananchi watapata ajira, lakini uchumi utaongezeka. Lakini pili, utapunguza msongamano wa magari Dar es Salaam. Badala ya malori kutoka hapa kupita mjini yapite hivi, yanakatisha hapa kwenda Kibaha ni kilomita 11, kupunguza mzunguko. Na mimi nimewaambia kwamba watu wa Kisarawe watoto wao wasome. Tunajenga viwanda hapa, tunajenga reli, tunajenga hoteli, wasome waje wasaidie. Na hivi viwanja niliwaambia msiuze kwa bei ya kutupa, serikali itawasaidia. Na ndugu yangu kakaangu amekuja atasema neno ili tuweze kuwasaidia. Nami naamini kwa umoja wetu na sisi kama kupitia halmashauri tutawapeni eneo mweke stesheni, na sisi tutatoa mchango kuhakikisha kwamba sisi halmashauri tuko tayari kuchangia simenti, kwa sababu tuna kiwanda cha simenti, tutajibana kupitia mapato ya ndani, ili kwa sababu tunajua tunawekeza, baadaye itarudi. Ukijenga kiwanda utapata ushuru, unalipa kodi, biashara kutakuwa na mzunguko, kwa hiyo utapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo sisi eneo tutatoa, tuko tayari, na sisi kupitia halmashauri tunawaahidi kutengeneza barabara. Hizi barabara za humu ndani zitatengenezwa, na nimeambiwa kamati ya bunge imeshakuja, imefanya mchakato. Mtu wa TARURA yuko wapi? Wamesema wana kilomita ngapi?
Na kilomita 15.
Kilomita 15. Serikali itatoa bilioni ngapi? 24. Kwa hiyo tuko vizuri. Mimi nikiwaambia kwamba sio DC wa mchezo mchezo, tumekuja kazi. Muda wa ahadi ulishapita. Kama Mheshimiwa Rais anakesha barabarani, sisi nani tulale? Na watu wa Kisarawe tumekuja kuwakomboa. Hii wilaya ina zaidi ya miaka 80 lakini hatuna barabara, na ndio wilaya kongwe nchini. Kwa hiyo sasa hivi mtu yeyote atakayetukwamisha tutamshughulikia kweli kweli bila mzaha. Na hilo nikisema namaanisha, sitanii mimi. Tuko kwenye mchakato wa maendeleo, tunaanza spidi kasi ya mwendo kasi ya kakangu Kadogosa, treni ya mwendo kasi. Ukipita mbele tunakuswaga na tunakuswaga kweli, hatutanii hapa, kwa sababu mambo ya ujanja ujanja hapa Kisarawe hakuna. Na ndio maana nimesema kuanzia tarehe 1 kila mtu atubu dhambi zake, tupige kazi, tuwasaidie wananchi. Haya mambo madogo madogo haina haja ya kumwambia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametuwezesha, ametupatia kazi, si tumsaidie. Sasa maelekezo namba 1, 18 mwezi wa 8 nataka tathmini ya kuvuta maji hapa na kuleta umeme na barabara. Tarehe 18, Mheshimiwa Mkurugenzi na wakuu wa idara, nataka kikao ofisini kwangu, iwe Jumapili iwe Jumamosi, tutakutana. Lazima tupate mchakato na Mheshimiwa Mkurugenzi wa kupitia ule utaratibu wetu TARURA, tutafute pesa za haraka kutengeneza njia. Kila mtu tarehe 18 kikao cha tathmini, na tuje na mipango, tunapata wapi pesa. Nilishasema kwamba pesa zipo, hatuwezi kukosa pesa. Pesa zipo. Ukiwa na mipango mizuri pesa zinakuja tu. Zipo, watu wapo. Na Mheshimiwa Rais anapenda mambo mazuri kwa wananchi wake. Tukimuonyesha hili Mheshimiwa Rais, tunajenga hapa reli, tunataka barabara na maji, ni mara moja tu. Mimi nimeishi naye miaka 5, ile mama hana shida kwenye mambo ya wananchi. Masaa 24 anatoa mzigo. Kwa hiyo naamini kwa kufuata utaratibu tutapata pesa. Kwa hiyo harakisha haraka sana. Lakini watu wa ardhi, fanyeni mchakato sasa wa mipaka ya ili eneo na utaratibu wa hati. Akija hapa Mheshimiwa Teri, sisi tunatoa akaunti, mzigo unapigwa ndani ya wiki 2 mtu anapigwa hati yake.
Mambo yanaendelea. Na mimi niwahakikishie Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa umoja wetu, kwa kushirikiana na mkurugenzi TARURA na wakuu wa taasisi, tunafanya kazi nzuri sana.
Maeneo yetu tukopita reli ndio maeneo sahihi ya kuweka viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, umefanya jambo kubwa sana. Najua inawezekana unaona kama ni wajibu wako tu, kwa sababu kujiongeza, unajua viongozi inatakiwa kujiongeza. Unapewa kazi hizi, kuna hela unaandikiwa kwenye karatasi, kuna mengine ambayo hayaandikwi kwenye karatasi. Sasa ambayo hayaandikwi kwenye karatasi ndio hayo, kwamba unaenda extra mile. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana.
Sawa.
Na kama mwenzangu alivyoahidi ni kwamba sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Najua nimekuja na mkurugenzi wa manager wa ujenzi wa project hii, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, wako mameneja wengi. Watakuja hapa kufanya survey kwa sababu najua reli haingii kwa kutumbukia.
Sawa.
Lazima itafutie alignment yake.
Sawa.
Kwa hiyo watajua kama wanaingilia huku Pugu au wanaingilia Soga, wataangalia ile alignment. Lakini hapa tutajenga kituo kidogo cha nini cha mizigo kama mlivyoomba kwa ajili ya kufacilitate hivi viwanda. Sehemu yetu kama taasisi za serikali ni kufacilitate serikali, whether ni local au katika serikali kuu, kuweza kutekeleza mambo yake. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu, Mheshimiwa DC.
Nikupongeze sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni mmoja wa wakuu wa wilaya wachache sana ambao wamefanya hatua hii ya kutuita sisi kama viongozi wa taasisi za serikali kuja kushirikiana naye moja kwa moja. Mimi kwenye nafasi hapa nina zaidi ya mwaka na nusu kidogo, nadhani ni mara ya kwanza kwenda kwenye wilaya na kuitwa na mkuu wa wilaya kwenda kuzungumza masuala haya ya uwekezaji. Kwa hiyo niwapongeze sana sana Kisarawe. Lakini nina ujumbe wa aina tatu ambao ningependa umma wa Tanzania usikie siku ya leo. Moja, kwa aliyotuonyesha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya yake ni wazi kabisa kwamba Kisarawe itakuwa sehemu moja ya msingi na muhimu sana ya uwekezaji katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na itakuwa rahisi zaidi kuliko hata wilaya nyingine za mkoa wa Pwani. Na hii silisemi kwa sababu uko hapa mkuu wa wilaya, lakini kwa sababu tu ya jiografia ya eneo hili, lakini pia mipango ambayo mnayo. Wilaya ya Kisarawe iko karibu na bandari ya Dar es Salaam takriban kilomita 24, kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, mwendo kasi uko karibu kilomita 8 kutokea hapa wilayani, lakini pia wanalo eneo ambalo liko tayari na limelipwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mwekezaji yoyote anayetaka kuanza kuwekeza, sehemu ya kwanza kabisa ya kuja ni Kisarawe. Lakini ujumbe wa pili ambao ni wa msingi sana ni wa kaka yangu Masanja ambaye yuko hapa, kwamba reli pia imepita kwenye eneo hili. Sisi kama kituo cha uwekezaji tumekuwa tunaona wawekezaji wengi sana wakija na wanataka maeneo ambayo yako karibu na miundombinu. Aweke kiwanda chake, akimaliza mzigo uingie kwenye reli, unaenda bandarini, unakwenda duniani moja kwa moja. Kwa hiyo wawekezaji wote wajue kwamba miundombinu ya reli iko karibu, na mkurugenzi atazungumzia masuala mengine yanayohusu reli. Lakini la tatu ni ahadi ya kwetu sisi kituo cha uwekezaji kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Moja, hapa tutaweka kambi. Tutatengeneza taarifa za maeneo ya uwekezaji ya hapa na tutayapigia chapuo Tanzania, lakini na kote duniani. Ninaamini mnacho ambacho mnaweza kukitoa kwa wawekezaji na mlicho nacho kina thamani. Tutajitahidi sana kukiwekea thamani inayostahili ili watu waje. Watakapokuja hapa ni maendeleo ya wana Kisarawe. Kama ulivyosema, kwa miaka 80 sasa ni muhimu sasa na wenyewe waanze kufurahia yale matunda ambayo Mheshimiwa Rais anataka awape wana Kisarawe katika wilaya yao.